Bro Kisugu, nadhani tumekiona kile ambacho Yanga wamekizungumza leo. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe leo amezungumza vitu vingi sana lakini pia mwaliko ambao wameupata wa kwenda kwenye sherehe ya uhuru, kualikwa Yanga Africans pale Malawi. Mama Samia anaongozana tena na Yanga paka Malawi, akiwa Mama Samia mgeni rasmi kule. Kuna vitu vingi ambavyo Ally Kamwe amezungumza kwenye presi hiyo. Nadhani utakuwa umesikiza kwa makini, umesikia maneno yake, lakini pia amegusia gusia kidogo msimu ujao wakialikwa tena Ikulu kuna watu hawataingia. Moja kati ya maneno ambayo amezungumza Kamwe leo. Kwa alichokiongea leo kuna kitu gani? Na baada ya pia Yanga kualikwa Malawi na kusema kwamba timu kubwa inaalikwa kwenye mambo makubwa.
Kwanza nikiri kwamba nilichukua muda wangu kwenda kumfuatilia mdogo wangu Ally Kamwe, kwa sababu ukiondoa Dar es Salaam Young Africans kwa msemaji, ni kijana wangu, ni mdogo wangu, ni mtu wangu ambaye tunakaa mara nyingi tunazungumza, lakini tu nimwambie, na nimeshawahi kuzungumza kwamba hizi timu tumefika mahala hawa wasemaji wana uwezo mdogo sana kupewa kuzisemea hizi timu. Kuna muda mwingine wanasema wanajisahau, lakini nimwambie tu mdogo wangu Kamwe ameisifia sana Dar es Salaam Young Africans kuhusu safari ya Malawi, na akasema timu kubwa ndizo zinazoalikwa kwenda Malawi. Hivi timu huwa zinajihusisha na nini? Kwanza natakiwa Ally Kamwe ajue, na ndio maana mpira ukatengwa na mahakama, mpira ukajitenga kwa namna moja au nyingine na serikali. Angenambia timu kubwa ambayo iko katika ubezi wa siasa imealikwa na wanasiasa Malawi, ningempongeza, lakini si kwa kusema eti timu kubwa imealikwa Malawi, kuonyesha utimu mkubwa kualikwa Malawi kwenye mambo ya siasa. Aishua, unakaa msemaji mbele za watu, unakwenda unajigamba na unasema timu kubwa imealikwa katika issue za kisiasa. Timu kubwa inaalikwa kwenye issue za football. Timu zote duniani sasa hivi nikwambia ziko kwenye mashindano. Timu kubwa zote duniani zimewapa wachezaji wao mapumziko kwenda kupumzika. Na ndio maana ukimsikiza sana Ally Kamwe anasema wachezaji wa Yanga nawapongeza, nimewapigia simu wamekubali, watakusanyika kwenda katika tamasha. Kwa nini wapigie simu? Kwa sababu unajua kwenye program sasa hivi kwenye football duniani watu wako kwenye maandalizi, hata maandalizi bado wako kwenye mapumziko. Maana yake Yanga walipokwenda Malawi inaonekana hii timu haishi kwa program, haishi kwa utaratibu. Inawezekana kesho mtu akianzisha kombe lake la mbuzi akiwaambia Dar es Salaam Africans leteni timu, wanawapigia simu wachezaji wao wanakusanyana wanakwenda kushiriki. Tunaelewa vizuri?
Unataka useme Kisugu kwamba Yanga sio timu kubwa bali ni timu ya siasa, imealikwa kisiasa siasa tu.
Exactly. Ni sawa.
Timu kubwa unataka useme, kwa hiyo hapo unataka kusema Kwa timu kubwa haziwezi kualikwa kwenye
Si umeelewa vizuri? Ni sawa. Ni sawa. Brother, niambie timu gani sasa hivi ndio iko kwenye mashindano duniani? Niambie timu gani sasa hivi iko kwenye kempu duniani? Timu zote wanaofuata ratiba ya mpira, maana yake ya FIFA, timu zote wanaofuata ratiba ya CAF, wachezaji wako kwenye mapumziko. Leo hii Yanga wanafanya tu, lakini wananyima uhuru wachezaji wao. Ni muda wachezaji wa kupumzika kuweza kurecover ili kuhakikisha mwakani wanaporudi wanarudi na energy nyingine. Wewe msemaji unakaa vipi unatamba katika watu? Tumewapigia simu wachezaji waje tarehe 6 tunakwenda kula ubwabwa. Kumbe Yanga mkembo ubwabwa mnakuja, basi na mimi nitakualikeni Kongowe mje kula ubwabwa. Kwa nimwambie tu Ally Kamwe, niwapongeze kwa kufuata matakwa ya serikali ya Malawi kwenda kushiriki, lakini asiingize neno la timu kubwa. Asiingize neno timu kubwa, aseme tu timu ya Dar es Salaam Young Africans imealikwa. Timu kubwa inacheza Super 8, timu kubwa inaalikwa kwenye mashindano ya mpira pale. Sasa tuambie Ally Kamwe, ukiondoa Bata Bullet Malawi na Yanga, timu gani nyingine ambayo inashiriki kwenye hayo mashindano yao walioitwa? Maana yake wameitwa kwenye uhuru wa nchi ya Malawi. Duniani kote unapozungumzia swala la uhuru unaingia kwenye nini? Kwenye siasa. Kwa hiyo sisi akituambia wao ni timu ya siasa tunakubali, lakini sio timu kubwa.
Anakwambia kwamba tumeona, lakini pia kwa safari yao mama yupo kwenye safari hiyo. Baadhi ya watu wanakuambia mama bado anaendelea kuwalealea wananchi, anaenda nao hadi Malawi.
Kwanza tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua siku zote mama kufuatana na mwanawe sio kosa. Alafu nategemea anafuatana naye na kwenda wapi. Na ndio maana tumesema tarehe 6 wa Malawi wana uhuru wao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amealikwa. Wanaokwenda kutoa burudani Dar es Salaam Young Africans.
No doubt. Na sio Yanga tu, siku hata vikundi vya ngoma pale vitapiga ngoma, watu watapata burudani. Vikundi vya sarakasi pale vitaruka, watapata burudani. Wale mnahitaji madogo nani wale? Wale nani wale? Ni masao kidogo katika sherehe hivi kuna madogo madogo yanarukaruka pale uwanjani wale. Nao watatoa nini? Watatoa burudani. Kwa hiyo, kwa nini unaingiza neno timu kubwa? Timu kubwa mngepambana na yule Dumbi anataka kuondoka milioni 200 mnashindwa?
Kuondoka dunia
Au mnataka tuseme yote haya? Timu kubwa kuna mchezaji angeomba atolewe hata kwa mkopo mwakani, hawezi kucheza Yanga. Timu kubwa watu wanaikimbiaje brother?
za ndani hizo Kisugu.
Timu kubwa wachezaji wanatoka kwa kununuliwa. Timu kubwa wachezaji hawatoki kwa maombi. Timu imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini Afrika nzima timu wachezaji wanaongoza kuondoka, kuandika barua kutaka kuondoka Dar es Salaam Young Africans. Ndio kile ambacho leo nayakumbuka maneno ya Faisal Salum. Sasa mimi nitawaambia kupitia Battle TV na Nyundo TV, nendeni mkawafahamisha Watanzania huu unafiki katika nchi kwenye football, unafiki unaotoka kwenye Dar es Salaam Young Africans umemsababisha Nabi akose timu Kaizer Chiefs.
Acha masiala Kisugu.
Yuko kiongozi amepiga simu Kaizer Chiefs kumkandia Nabi, na kama atabisha maneno haya nayezungumza ananielewa nani anayezungumzia kiongozi mkubwa wa Yanga, abishe tuje kumletea ushahidi.
Kiongozi mkubwa wa Yanga
Amepiga simu kwenda kumharibia Nabi deal Kaizer Chiefs. Sikaka unaelewa vizuri? Huo ndio mpira wetu umefikia huko. Hivi wewe jiulize, timu mwalimu anaipelekaje timu finali? Si ndio? Mwalimu anaipelekaje timu finali? Hivi ninavyozungumza naye mwalimu hana timu. Inaingia clean.
Nabi.
Timu gani anaenda? Lakini wakati anatoka Dar es Salaam Africans alikuwa na dili wapi? Kaizer Chiefs. Laiti kama angekosa kuwa na dili, mwalimu asingeweza kukubali kuiacha Dar es Salaam Africans. Lakini kilichomfikisha kule South Africa, kuna kiongozi mkubwa kutoka kwenye klabu ya Yanga kapiga simu kumharibia deal Nabi Kaizer Chiefs. Huu ndio ukweli.
Unataka useme kwamba Nabi kaalibiwa na viongozi wa Yanga kupata timu,
Nimesema timu kubwa moja ya Tanzania hapa. Maana yake unajua huu ukubwa wa timu kuna namna mbili. Yawezekana hata Ally Kamwe mimi sijamuelewa vizuri alipozungumzia timu kubwa ndani ya nchi. Sio? Alafu kuna timu kubwa ukubwa katika bara la Afrika. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapozungumzia hapa nimesema timu kubwa, maana yake utataja Simba, utataja Yanga, si ndio? Katika Tanzania, si ndio? Lakini kuna ukubwa barani Afrika. Wamemharibia dili Nabi, brother. Hii chukueni nendeni mkaipeleke ili viongozi watakaposikia waende wakabadilike.
waende wakabadilike. Kisugu, wanakwambia, msemaji anakuambia kwamba wakialikwa tena Ikulu kuna watu watawaacha kwenda kula ubwabwa Ikulu. Kuna watu wachezaji wa zamani wale hawezi kwenda nao tena. Mbona kauli ile unaichukuliaje ya msemaji?
Kwanza nimwambie mdogo wangu Ally Kamwe, alipoitaja Ikulu ajue anahitaja sehemu takatifu. Alipoitaja Ikulu Ally Kamwe sio kitu chepesi kila muda tuizungumze Ikulu. Watu wa Ikulu waingie ovyo. Wanaingia kwa utaratibu, wanaingia kwa program kubwa. Yanga alialikwa pale Ikulu na mama. Na viongozi wote waliokwenda pale Ikulu walialikwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimwambie tu Kamwe awe na nidhamu kubwa kuitaja Ikulu. Asifikirie Ikulu viongozi wa Yanga ndio walioandika karatasi huyu na huyu aje. Ikulu wenyewe imekaa, imetathmini, imeona tumwalika huyu, tumwalika huyu. Sasa niposema kwamba kuna watu wasije wakadandia kuruka ubwabwa, basi hawataje akina Jimmy Kindoki kwa sababu nao walikuwepo pale.
Amtaje nani?
Amtaje Jimmy Kindoki naye alikuwepo karukia ubwabwa. Si umeelewa vizuri? Amtaje na mwalimu pale wa Yanga, mwalimu wa Yanga, si ndio?
Mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga karukia pale kula ubwabwa. Nimwambie watu wanapokwenda Ikulu wanakwenda kwa mwaliko maalum.
Kwa hiyo unataka useme kwamba anawapiga dongo mashabiki wa Yanga kama walivamia shughuli wakina Kindoki, akina Mwalimu Yanga
Ya. Ndio. Alafu anawadhalilisha wachezaji wakubwa, anadhalilisha waandishi wakubwa. Hali kuna waandishi wakubwa wana heshima kubwa kwenye nchi walikwenda pale, lakini hawakwenda kwa sababu ya Dar es Salaam Africans, walikwenda kwa sababu mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kula ubwabwa.
Kula ubwabwa.
Kwa hiyo wamepigwa stop.
Pigwa stop. Na tunajua sasa hivi Yanga shida yao kubwa ubwabwa, na mimi nitaandaa mashindano ya Kisugu Cup, nitawalika Mkulanga, watakuja kula ubwabwa, maisha yatakwenda. Haiwezekani brother. Kuna vitu vingine vinaumiza. Wachezaji nao binadamu wanahitaji kupata muda wapumzike. Naamini hata Ally Kamwe msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, sio? Kuna muda anapata likizo ya kwenda kufanyaje? Kupumzika. Sio, umeelewa vizuri? Wasamini wachezaji, wawape nafasi wapumzike. Leo haiwezekani mchezaji yuko Zambia, mchezaji yuko Mali, unampigia simu eti Dar es Salaam Young Africans inacheza tarehe 6 njoo. Hii ni timu au ni kikundi cha wauni?
Kisugu, shukrani ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Asante.
Tumalizie ya Tanga.
Toe hiyo.